Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumla ya askari 1500 wa majeshi ya ulinzi kutoka nchi za Afrika Mashariki wanatarajiwa kuwa mkoani Tanga kwa ajili ya kushiriki mazoezi ya pamoja yaliyopewa jina la Zoezi la Ushirikiano Imara mwaka 2018. Mkuu wa mafunzo operesheni jeshini wa Jeshi la Wananchi JWTZ Meja Jenerali Alfred Kapinga amesema kuwa mazoezi hayo yanafanyika kwa awamu mbili tofauti, ambapo ya kwanza ambayo yameanza Novemba 5 mwaka 2018 yatakuwa ya ndani, wakati awamu ya pili yataanza Novemba 9 hadi 21 mwaka huu 2018. Dhima ya zoezi hilo kwa mujibu wa mkuu huyo wa mafunzo ni kuimarisha ushirikiano wa nchi za Afrika Mashariki katika masuala ya ulinzi na usalama kwa ujumla.
Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu tena tumekutana mwaka huu katika mkoa wa Tanga. Kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameeleza kwamba mwaka jana tulikuweko mahali hapa kwa ajili ya zoezi Matumbawe. Ilikuwa ni zoezi ambalo lilihusisha vikosi vya nchi za SADC. Lakini mwaka huu tena mkoa wa Tanga umepata bahati ya kuchaguliwa kuendesha mafunzo mengine tena yanayoitwa Ushirikiano Imara ya mwaka 2018. Zoezi la Ushirikiano Imara 2018 ni zoezi ambalo linahusisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hii imetokana na makubaliano yaliyokuweko baada ya jumuiya mpya ya Afrika Mashariki kuundwa kwamba tutakuwa na nyanja mbalimbali za ushirikiano. Mojawapo ya nyanja za ushirikiano ni katika nyanja za kijeshi, ulinzi na usalama. Kwa hiyo zoezi la ushirikiano imara ni zoezi ambalo linafanyika kila mwaka kwa nchi za Afrika Mashariki na linafanyika kwa mzunguko. Mwaka huu Tanzania ilipata bahati tena ya kuwa mwenyeji wa zoezi la ushirikiano imara, na Tanzania ikaamua kwamba mkoa wa Tanga upewe fursa hii ya kuwa mwenyeji wa zoezi la ushirikiano imara la mwaka 2018. Naomba nichukue nafasi hii kuwapa taarifa rasmi wananchi mkoa wa Tanga kwamba idadi ya wanajeshi na askari na vikosi vya usalama wapatao 1500 kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wameshaingia mkoa wa Tanga tayari kuanza mazoezi. Mazoezi yetu yatakuwa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza imeanza leo tarehe 5, na haya itakuwa ni mafunzo ya ndani, na awamu ya pili itaanza rasmi tarehe 9, ambapo itakuwa mafunzo rasmi ya nje, ambapo mtaona vikosi vingi nje vikizunguka na magari na zana mbalimbali, na zoezi litafungwa rasmi tarehe 21 mwezi Novemba. Dhima ya zoezi ushirikiano imara, kama ilivyo jina la ushirikiano imara, ni kuleta ushirikiano kwa nchi zetu za Afrika Mashariki, lakini vile vile kuleta ushirikiano kwa nchi mwenyeji ambapo tunafanya mazoezi. Kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameeleza kwamba mkoa wa Tanga katika zoezi lililopita walifanya kazi nzuri sana. Na Mheshimiwa, naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wananchi wa mkoa wa Tanga kwamba mwaka uliopita walifanya kazi nzuri ya kupokea wageni, waliwatunza, waliwalisha, waliwalea na vile vile waliwafundisha ustaarabu mzuri wa watu wa Tanga. Tanga mna ustaarabu ambao kuna ustaarabu ambao unatakiwa kuigwa. Kwa mwaka huu pia tunaomba tena huduma ambazo mwaka jana mlitupatia zisirudi nyuma. Mtupokee, mtutunze, mtulinde, mtulee, mtufundishe ustaarabu wa Tanga. Nasi tunachukua nafasi hiyo pia kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo yanastahili kufanya kwa mkoa wa Tanga. Kama nilivyosema, mkuu wa mkoa, fursa nyingi zinapatikana kwa kuwepo kwetu mahali hapa.
Mbali ya shughuli za ulinzi, amesema askari hao watafanya ukarabati katika shule ya sekondari, chuo cha kilimo Mlingano pamoja na huduma ya tiba bila malipo kwa wananchi wote. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amewataka wananchi watakapoona shughuli hizo za kijeshi zinaendelea wasishtuke, kwani ni katika kuimarisha ulinzi na usalama wao.
Nirudie tena kama ambavyo tumekuwa tukisema mara kwa mara. Kwanza nimshukuru sana Meja Jenerali Kapinga kwa kuamua kwa mara nyingine mwaka huu 2018 kuhost mafunzo. Nchi yetu ya Tanzania imepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mafunzo ya kijeshi kwa nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania pamoja na Uganda. Na mafunzo haya yatahusisha askari 1500 watakaokuwa wametoka nchi ambazo nimezitaja hizi nchi tano. Na Tanzania tumekuwa mwenyeji, lakini la kufurahisha ni kwamba Tanga kwa mara nyingine tumekuwa mwenyeji tena. Na mara hii wanakuja askari wengi zaidi kuliko kipindi kingine chochote ambacho tumewahi kufanya mafunzo haya. Tukaona ni vyema wananchi waweze kufahamu kwamba kutakuwa na askari watakuwa wanafanya mafunzo, na mafunzo haya yatakuwa yanajulikana kama ushirikiano imara. Ushirikiano imara kwa maana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinashirikiana kupeana ujuzi, kupeana maarifa, kubadilishana mbinu na mikakati ya namna ya kuimarisha shughuli za ulinzi. Na kupitia mafunzo haya wananchi wa mkoa wa Tanga watafaidika kwa shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zimekuja moja kwa moja, kwa sababu askari hawa hawatoki huko wanakotoka na vyakula vyao. Lazima watahitaji vyakula vinavyozalishwa kutoka katika mashamba ya wakulima wetu. Kwa hiyo caterers watauza chakula, na wale caterers sasa wataenda kununua vyakula kutoka kwa wakulima, kama ni mboga mboga, kama ni matunda, kama ni kuku, kama ni mchele, kama ni nyama, kama ni maziwa, yatatoka ndani ya mkoa wetu. Lakini pili, itakuwa ni fursa nzuri pia ya kutangaza mkoa wetu kwamba mkoa wa Tanga umeendelea kuwa ni sehemu salama ya kufanya mafunzo, lakini imeendeleza utamaduni, mila na desturi ya ukarimu, na ndio maana wakaona kwamba sehemu pekee nzuri hapa kutokea tatizo, tumeondoka salama, na hata wale askari waliokuja walivyorudi katika nchi zao walienda kuripoti kwamba sehemu salama ni sehemu ambapo watu wake wana upendo.